Kamari, zinaa ni katika vitu ambavyo vijana wa leo kwa wao wanaona tuseme ni ustaarabu, au kama mtu hakuingia katika hivyo vitu amepitwa na wakati. Yaani mfumo wa maisha umetubadilisha, umepola akili zetu kiasi ambacho sasa vijana wanaona kama mtu hakubeti bado hajaelewa mfumo wa maisha. Lakini vijana wanaona kama haukwenda klabu ukacheza na wanawake, kama haukufanya zinaa bado haujaenjoy maisha. Imefika hatua sasa wanasema maisha yenyewe mafupi, ni bora tule ujana. Ndugu yangu katika imani, hiyo nafsi na hiyo pumzi ni vitu viwili ambavyo vinakushawishi ujione ni bonge la mtu, lakini wewe bado ni fidodido, si lolote si chochote. Allah tabaraka wa taala ndani ya suwaiati vijisaa akiamua anaweza akafanya mambo makubwa katika mwili wako na katika kukudamilisha ukapotea. Ish ma shita fa innaka mayitun, ishi utakapoishi, basi jua wewe siku moja ni mfu. Sasa tenda mambo mazuri ili mradi Allah tabaraka wa taala akupokee vizuri. Ndugu yangu katika imani, haya maneno ambayo tunayazungumza yanaandikwa, haya maisha ambayo tunayaishi Allah tabaraka wa taala anayaona. Dhulma unayofanya, zinaa unayofanya, betting unayofanya, riba, hivi vyote vinaonekana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vijana wa leo tunakwenda wapi? Antum shababa leo wa rijala al-ghad, nyinyi ndo vijana wa leo, ndo taifa la kesho. Tunawategemea kwamba nyie mtafanya jambo fulani la kuisukuma jamii katika malezi, mtafanya jambo fulani la kuelimisha vijana wenzenu. Allah tabaraka wa taala atutanzulie, awaelekeze vijana katika mambo yaliyokuwa sawa sawa. Ni hayo.
Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja.